Ebana, haya ni matukio makubwa yaliyobamba zaidi na kuweza kutia fora katika siku ya tamasha la Yanga Day hapo siku ya jana. Siku ya jana tarehe 4 mwezi wa 8 ilikuwa ni tukio kubwa la maadhimisho ya siku ya wananchi ama Yanga Day ambayo iliweza kufanyika ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidore Mpango aliweza kuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo ya tamasha hilo ambalo liliweza kufanyika. Moja ya matukio makubwa ambayo yaliweza kutokea siku ya jana ni pamoja na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kujaza mashabiki zaidi ya 60,000 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hali ambayo iliweza kupelekea klabu hiyo kulazimika kufunga Screen TV katika uwanja wa Uhuru, uwanja ambao uko pembezoni mwa dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki ambao waliweza kuingia kule na kuweza kuangalia mpira akiwemo msemaji wao Ali Kamwe. Tukio lingine liliweza kufanyika na kutia fora ni pamoja na show ya mwanamuziki Harmonize akitumbuiza jukwaani nyimbo zake kali na kumpandisha msanii Rayvanny katika show yake, lakini baadhi ya mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa michezo walionekana kutokuridhishwa na Harmonize kutokana na kutoa baadhi ya maneno ambayo hayakuwa ya lugha nzuri kipindi yuko jukwani akiweza kuperform. Lakini mtu kama Baba Levo aliweza kumlaumu sana Harmonize na kutupia lawama kwamba yeye ndio aliyeharibu tukio lao la Dar es Salaam Young Africans ambalo lilikuwa linafanyika jana. Kwa hiyo Baba Levo aliweza kumshutumu Harmonize kwamba show imeenda vizuri, lakini wewe umeweza kuharibu tukio letu kutokana na kuweza kutoa maneno yale ambayo hayakuwa mazuri wakati yuko jukwaani. Tukio jingine ni pamoja na utambulisho wa wachezaji kupitia kwa msemaji wao Haji Sunday Manara baada ya kumaliza kifungo chake. Hii ilikuwa ni tukio bora zaidi kutokana na umaridadi wake wa kutambulisha wachezaji na kunogesha kwa kuweza kumfunga kamba za viatu mchezaji Pacome Zouzoua. Yes, najua kwamba Haji Manara atakuwa anaelewa zaidi uwezo wa Pacome Zouzoua, hali iliyoweza kumpelekea kumfunga viatu mchezaji huyo raia wa Ivory Coast. Lakini tukio lingine ni tukio la mchezaji Stephane Aziz Ki kuweza kupewa nafasi na msemaji Manara na kuweza kumvalisha mwanadada na mrembo msanii pia wa Bongo Movie Hamisa Mobetto, anasemekana kuwa ni mpenzi wake kutokana na kuambatana kwenye matukio mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukiona pamoja mara kadhaa. Hivyo basi aliweza kupewa nafasi ya kuweza kumvalisha jezi ya timu ya Yanga na kuweza kumsilimisha kuwa shabiki wa Yanga. Tunajua kwamba Hamisa Mobetto huwaga ni shabiki wa Simba na tumekuwa tukimuona katika matukio mbalimbali ya Simba ikiwemo utambulisho wa jezi ambapo Hamisa Mobetto amekuwa pia akihusika katika masuala haya hapo hivi. Lakini tukio lingine ni pamoja na tukio la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupiga simu akiwa ziarani mkoani Morogoro na kuwatakia heri na mafanikio zaidi katika msimu huu timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hili tunatambua kwamba mama yetu Mama Samia yupo kule mkoani Morogoro akiwa anaendelea na ziara yake. Licha ya yote hayo hakuweza kushindwa kupiga simu na kuweza kuwatakia klabu yake pendwa ya Dar es Salaam Young Africans heri na mafanikio katika msimu huu ambao unakwenda kuanza. Lakini tukio lingine kubwa na la mwisho zaidi ilikuwa ni tukio la mechi iliyochezwa jana ikiwakutanisha timu ya Yanga na wageni wao ama walikwa wao timu ya Red Arrows, mabingwa wa kombe la Kagame, lakini pia mabingwa wa ligi yao ya Zambia. Hii timu ni ya Zambia inatokea kule, lakini mchezo ulikuwa mgumu sana kutokana na kwamba timu ya Red Arrows waliweza kupata goli mapema zaidi dakika ya 6, hali iliyopelekea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuchachamaa zaidi na kufanya mchezo kuwa mzuri kutokana na kwamba walikuwa wanahitaji matokeo, ni shughuli yao Yanga Day, lakini pia hawakuhitaji kuweza kupoteza mchezo huo hapo hivi. Kwa hiyo iliwalazimu Yanga kupambana na kuweza dakika 72 mchezaji Mudathir Yahya aliweza kupachika bao la kwanza, lakini dakika za nyongeza kupitia kwa penati ambayo iliweza kutengenezwa na beki wa pembeni Nickson Kibabage, lakini Aziz Ki akaweza kupatiwa penati ile pale na akaweza kutamatisha akifunga goli la pili na goli ambalo lilikuwa ni la ushindi kwa klabu hiyo ya Yanga, ambako iliweza kupelekea timu hiyo kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Lakini licha ya yote, baadhi ya wadau na wanamichezo wamelalamikia sana tamasha hili kutokuwa na mpangilio mzuri wa uendeshaji wake kutokana na tamasha hilo kupitiliza muda uliokuwa umepangwa, Na kuweza kumalizika majira ya saa 5 za usiku. Ikumbuke kuwa tukio hili lilikuwa limepangwa kuweza kukamilika mida ya saa 3 ambako mchezo wa mwisho kati ya Yanga pamoja na Red Arrows ambao ilibidi uanze majira ya saa 1 kuelekea saa 3 ambako ilibidi huo umekamilika, lakini uliweza kupitiliza majira hayo na kuweza kufika hadi saa 5 za usiku, swala ambalo watu wengi wameweza kulalamikia sana kwamba mpangilio wa matukio katika tamasha la Yanga ulikuwa mbaya licha ya mazuri yote yaliyofanyika, lakini pia mashabiki kuweza kujaa viwanja vyote viwili, lakini mpangilio haukuwa mzuri, jambo ambalo lilipelekea mashabiki wengi kuondoka majira ya usiku pale kiwanjani. Lakini kwa ukubwa wa tukio la Aziz Ki umewaibua wadau wengi, na haya ni baadhi ya maoni yao. Wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kutokana na tukio la Aziz Ki kuweza kumvalisha jezi mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu hapa anasema kapo kali kabisa, wamependeza. Huyu anasema Yanga tunashinda na Hamisa tunamchukua. Mtu mwingine hapa anasema kwamba kama unaipenda hii kapo like hapa. Huyu anasema utopolo, kwa hiyo mmeamua na kutuchukulia mademu wetu. Hii ni baadhi za comment ambazo baadhi ya mashabiki wameweza kuziandika, lakini wanasema ila Hamisa, ila kamera za Azam. Huyu mwingine anasema mambo ni fire. Yes, huyu mwingine anasema kwa wale wapenda vichekesho njoni kwa peji yangu mtafurahi wenyewe. Naam, hizo ni baadhi ya comments ambazo zimeweza kuandikwa na mashabiki wa Aziz Ki, lakini pia mashabiki wa Hamisa Mobetto kutokana na penzi lao ambalo linaendelea. Bana, hii ni VOT Media, usahau comment lakini pia kusubscribe. Tutane tena, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.